Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, safari ni ndefu ya kufikia tiba ya ukimwi, lakini hatua ya sasa imetupa matumaini, limesema shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na ukimwi. Katu hedhi isiwe mwiko, mnahatarisha afya ya wanawake na wasichana, wasema wataalamu. Na mashinani tunaangazia maoni yako shabiki wetu kutoka Facebook. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu leo Jumanne Machi 5 mwaka 2019. Ungana nami basi katika habari zetu hizi kwa kina. Shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na masuala ya ukimwi UNAIDS limesema limetiwa moyo na ripoti iliyochapishwa leo mjini Seattle Marekani na Geneva Uswisi kuhusu mgonjwa aliyekuwa na virusi vya ukimwi kuponywa. Taarifa kamili na Grace Kaneiya.
Kwa mujibu wa UNAIDS, mwanaume huyo alikuwa akipewa tiba tangu mwaka 2016 na wataalam katika chuo kikuu cha London na chuo kikuu cha Imperial kinachohusika na magonjwa ya saratani. Mkurugenzi mkuu wa UNAIDS Michel Sidibe amenukuliwa akisema kupata tiba ya virusi vya ukimwi ni ndoto ya mwisho. Ingawa hatua hii bado ni ngumu na kazi kubwa zaidi inahitajika, inatupa matumaini makubwa kwa siku za usoni tunaweza kuumaliza ukimwi kwa njia za sayansi kupitia chanjo au tiba. Hata hivyo, inatuonyesha ni kiasi gani bado tuko mbali kufikia hapo na pia umuhimu wa kuendelea kujikita katika juhudi za kuzuia VVU na kutibu. Taarifa ya UNAIDS ikifafanua kuhusu hatua ya sasa imesema upandikizaji wa seli ni jambo gumu, tete, la gharama na lenye athari zitokanazo na tiba hiyo kiasi cha kutokuwa njia inayoweza kuwatibu watu wengi walio na virusi vya ukimwi. Hata hivyo, inaelezwa kuwa matokeo ya sasa yanatoa mwelekeo mzuri kwa watafiti wanaoshughulika na VVU na pia kuonyesha umuhimu wa kuendelea kuwekeza katika utafiti wa kisayansi dhidi ya virusi hivyo. Matokeo hayo yametangazwa katika kongamano lililofanyika mjini Seattle, Marekani, linalohusu virusi vyenye tabia ya kujibadilisha ndani ya mwili ili kujifananisha na hali halisi ya mwilini ili viweze kuzaliana na kushambulia viungo vya asili kama seli. Matokeo ya mgonjwa ya kwanza kabla ya haya ya sasa yalikuwa ya Timothy Ray Brown ambaye alipokea matibabu ya saratani mwaka 2007. Hata hivyo, taarifa ya UNAIDS imesisitiza kuwa ulimwengu ni lazima utambue kuwa hivi sasa bado hakuna tiba ya virusi vya ukimwi. UNAIDS inafanya kazi kuhakikisha watu wote wanaoishi na walioathirika na VVU wanapata huduma za dawa za kurefusha maisha na matibabu. Takwimu zinaonyesha mwaka 2017 kulikuwa na watu milioni 36.9 waliokuwa wakiishi na VVU na watu milioni 1.8 walipata maambukizi mapya, huku katika mwaka huo huo takriban watu milioni 1 walikufa kutokana na magonjwa yaliyohusiana moja kwa moja na ukimwi.
Wataalamu saba wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa wametoa wito kwa jamii ya kimataifa iondokane na mwiko unaozingira suala la afya ya hedhi na badala yake ichukue hatua kuhakikisha fikra baguzi dhidi ya suala hilo zinabadilishwa na afya ya hedhi kwa wanawake na wasichana inalindwa. Patrick Newman na maelezo zaidi.
Kilio cha wataalamu hao kuhusu masuala ya wanawake kimo kwenye taarifa yao ya pamoja iliyotolewa leo mjini Geneva, Uswisi, na ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa OHCHR kuelekea siku ya wanawake duniani tarehe 8 mwezi huu wa Machi, wakisema kuwa mila, unyanyapaa, miiko na fikra potofu kuhusu hedhi vimeendelea kuwatenga na kuwabagua wanawake. Wamesema katika baadhi ya nchi wanawake na wasichana walio kwenye hedhi wanaonekana kuwa ni wachafu, hawana udhu na wanawekewa vikwazo kama vile kushika maji, kupika, hata kushiriki kwenye sherehe za kidini, kijamii na kitamaduni, wakisema wataalamu hao. Wameendelea kusema wasichana walio kwenye hedhi wanaweza hata kufungiwa nje ya nyumba na kuishi kwenye upweke na uhai wao unakuwa uko mashakani na hata wanaweza kushambuliwa na wanyama hatari. Inapochanganywa na unyanyapaa na aibu, wanawake na wasichana wakati wa kipindi hicho wanapata hisia kwamba wao hawana thamani yoyote.
Pamoja na mazingira hayo ya kutengwa, wanawake na wasichana bado wanakumbwa na shida nyingine ambapo wataalamu hao wamesema ni kupata taulo za kike sambamba na mazingira bora ya kuweza kujihudumia iwe shuleni au kazini, na hivyo kusababisha kuongezeka pengo la usawa wa jinsia. Wataalamu hao wamesema wakati baadhi ya nchi zimeshaharamisha vitendo baguzi dhidi ya masuala ya hedhi, kutunga sera rafiki za kulinda wanawake na wasichana wakati wa hedhi, bado kwenye maeneo mengine ya nchi duniani wanawake wanapuuzwa. Wametaka hatua zaidi zichukuliwe kushughulikia afya na hedhi kwa wanawake na wasichana, na kwamba kwa kutofanya hivyo kutaathiri kundi hilo, hasa wale wanaoishi vijijini.
Punde ni mashinani, na leo tunaangazia maoni yako kutoka Facebook kuhusu walinda amani wanawake kutoka Tanzania wanaohudumu huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Baki nami.
Wanawake ni jeshi kubwa.
Kuelekea siku ya wanawake duniani Machi 8 mwaka huu, Umoja wa Mataifa pamoja na mashirika yote unasherehekea mafanikio ya wanawake duniani, ikiwa ni pamoja na kuunga mkono juhudi zote za maendeleo zinazofanywa na mwanamke.
Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa inakukaribisha katika vipindi vyetu wiki hii vitakavyosheheni mahojiano, habari, video na picha mbalimbali zinazoenzi mchango wa mwanamke duniani.
Tembelea wavuti wetu news.un.org/sw na pia YouTube chaneli yetu HabarizaUN. Wanawake ni jeshi kubwa.
Ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Ukatili wa kijinsia, uwakilishi mdogo katika uongozi na tasnia ya habari na kutowezesha kujimudu kiuchumi ni moja ya changamoto zinazoendelea kuwakabili wanawake wengi barani Afrika ikiwemo nchini Tanzania. Flora Nducha na taarifa zaidi.
Kauli hiyo imetolewa na mwakilishi wa shirika la Umoja wa Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO nchini Tanzania, Tirso Dos Santos, katika ujumbe wake kuelekea siku ya wanawake duniani ambayo kila mwaka hufanyika Machi 8. Bwana Dos Santos amesema kwa kulitambua hilo, mathalan nchini Tanzania, UNESCO imejitoa kimasomaso kupigia upatu haki za binadamu, kuwalinda wanawake na kuchagiza mchango wao katika jamii, kwani hata katika zama hizi za utandawazi na kidijitali wanawake bado wanaachwa nyuma. Hivyo amesema
In particular, my office has put together programs that address the issue of harmful practices in society against women, of which gender-based violence one issue of concern.
Hususan ofisi yangu imeweka mipango ya kushughulikia mila potofu zinazowakandamiza wanawake katika jamii, hasa ukatili wa kijinsia ambalo ni suala moja linalotia hofu.
kwa wasichana na vijana, amesema.
We recently launched an Africa-wide program called the program Our Lives, Our Rights, and Our Future.
Hivi karibuni tumezindua programu ya Afrika nzima, tunaita programu hiyo Maisha Yetu, Haki Zetu na Mustakabali Wetu, na inalenga kuwapa wasichana na vijana elimu kuhusu ngono ili waweze kukabiliana vyema na hali yao katika jamii.
And the program aims essentially to providing young girls and youth with better their situation in society.
Na hata katika tasnia ya habari, ameongeza.
Women again are lagging behind in terms of participation.
Wanawake bado wako nyuma katika ushiriki.
We find a society where the media are essentially male-dominated, also to be addressed.
Tunaona jamii ambayo wanaume ndio waliotawala vyombo vya habari, suala ambalo linahitaji kupatiwa uwiano.
Sasa suluhu ni ipi?
It is important that we focus in addressing the issue of
Ni muhimu kujikita kushughulikia suala la ukatili dhidi ya wanawake wanahabari kwa kuchagiza ushiriki wao katika ngazi zote za mitazamo ya habari, ikiwemo uongozi wa vyombo vya habari.
violence against women journalists at the same time that we promote their participation, including the management of media houses.
Na sasa ni mashinani, na leo tunaangazia maoni yako kutoka Facebook kuhusu walinda amani wanawake kutoka Tanzania wanaohudumu huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, yakiletwa kwako na Amina Hassan.
Mashinani leo tunarambaza Facebook ambako tulichapisha picha za walinda amani wanawake kutoka Tanzania wanaohudumu huko Beni, jimbo la Kivu Kaskazini, nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Sereka Marato anasema hongereni watoto wetu wa Kitanzania kwa kusaidia wenzetu waonje amani. Dennis Mpenda Mungu yeye anaomba kupatiwa mrejesho wa kazi za walinda amani wa Tanzania. Bila shaka ndio maana na picha hapa tumekuwekea uone wanafanya nini huko waliko. Safina Mataka anatoa pongezi huku Seth Shalom akisema hawa ni mashujaa. Naye Goodluck Shayo anamuita Beka Junior, anamwambia njoo muone shemeji huku. Natamatisha na Yohana Kiando asemaye ni jambo la kuvutia kwa Tanzania kuwa na wanawake wazalendo wa kuipatia heshima. Wanawake juu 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 zaidi.
Shukran sana Amina Hassan kwa maoni hayo kutoka mashabiki wetu. Kufikia hapo naweka kikomo habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York.
Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu. Mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka hapa New York.
Habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.